Inastajabisha na inaleta furaha. Ebane, mtoto mdogo alitenganishwa na wazazi wake wakati wakihamishwa na wanajeshi wa Marekani katika machafuko ya nchi ya Afghanistan. Hatimaye ameunganishwa na familia yake. Wanamgambo wa Taliban walikuwa wamechukua udhibiti wa nchi mwezi Agasti na Waafghanistani wengi walikuwa wakijaribu kutoroka. Sohail Ahmedi mwenye umri wa miezi 2 alikabidhiwa kwa mwanajeshi wa Kimarekani juu ya uzio ili kumlinda kutokana na kukandamizwa wakati wa maelfu wakisukumana kuingia kwenye uwanja wa ndege wa Kabul. Lakini mara tu familia yake ilipoingia ndani ya ndege, Sohail hakupatikana. Hawakujua ni wapi mtoto wao yupo, lakini baada ya taarifa kutoka Reuters kuhusu kutafutwa kwa Sohail na picha zake, mtoto huyo alipatikana nyumbani kwa dereva wa teksi Hamid Saif. Safi alisema alimkuta Sohail akiwa peke yake na akilia chini kwenye uwanja wa ndege wa Kabul, na baada ya kujaribu kutafuta familia mtoto huyo bila mafanikio, aliamua kumpeleka nyumbani kwa mkewe na watoto wake na kumlea kama mwanaye. Babu wa mtoto huyo Muhammad Qasim Raza anaishi Bakshan alifunga safari hadi Kabul kuomba kurejeshewa kwa mtoto huyo na alikabidhiwa kwa babu yake siku ya Jumamosi. Wazazi wa Sohail wapo Marekani, hivyo utaratibu utafanywa ili kupeleka kwa mzazi wake. Jambo hili linakustajabisha, lakini linafurahisha kwa pande za wazazi, hasa unapokuwa huna imani tena kujua kwamba mwanao yuko wapi, lakini Mungu anafanya miujiza yake, kumbe mtoto alikuwa yuko hai na alipata wasalama mema akamlea. Kiukweli inafurahisha na inaleta faraja katika familia, na tuzidi kumwomba Mungu, tuzidi kumtegemea Mungu, chochote kinawezekana. Maana wazazi huenda walikuwa shakata tamaa kwa kujua kwamba hawataweza kumuona mtoto wao tena, lakini Mungu kawafanyia miujiza kwamba mtoto wao alikuwa bado anaendelea kupendwa na Mwenyezi Mungu, kuendelea kuwa hai. Iko hivyo. Ebane, usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi.